Penyeza penyeza, ujanja ujanja, tushaziba mianya, tukacheze mpira. Yani tufungwe ama tushinde kimpira. Na sisi swala la kufungwa safari hii hakuna. Tuombe Mungu, mashabiki wa Yanga vimbeni, msitishwe. Anayekunywa kahawa kunywa, anayekunywa soda kunywa. Ukiniona nitalipa, ukiniona tunistue nitalipa. Kwa bahati mbaya ama nzuri, sisi hatuchezi mpira na waamuzi, tunacheza mpira na wachezaji wengine. Waamuzi wakishawekwa kwa sababu ya weledi, kwa sababu ya ile tafsiri ambayo na uwezo wao na zile maksi zao ambazo wamepewa, kwa hiyo wana haki ya kuchezesha. Kikubwa tu tunachoomba ni fairness iwepo na mpira uchezwe. Yani kiufupi, sisi tunakwenda kucheza mpira. Akutukanaye hakuchagulii tusi, hata kama umweupe atakwambia umweusi, lakini majibu watayapata baada ya dakika 90. Vile vikapu vya michango watachukua viongozi wao baada ya kipigo. Unajua hizi tambo hizi ni za asili kwa asili. Kwa namna ya kipekee Yanga sio ya kuchangiwa. Unaichangia Yanga kwa kipi? We are stable kwenye mishahara. Mshahara mwezi uliopita uliingia tarehe 23, wakati wao tumeambiwa kwamba uliingia tarehe 29. Kwa hiyo tunazo salamu zao. Kwa nani wa kuchangiwa? Hapa kuna 50 million cash za bonasi, na kila mechi inatoka bonasi, na yote mlikuwa mkisikia wachezaji walikuwa wakidai stahiki zao, wakidai usajili wao ambao madeni ya kurithi tumeanza kuyapunguza almost for 50%, kwa sababu mtu huwezi, deni la kurithi linauma kwenye kulipa. Jamani, tuache maskhara. Lakini yote hiyo kupitia Young Africans Secretariat na katibu mkuu alisema kabisa dawa ya deni ni kulipa, na tutalipa na tumelipa. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nilianza mwanzo Ibrahim Abdallah kusema kwamba waambie, wape salamu kwamba Yanga hii sio nyonge. Tunayo rights bwana. Sasa hivi hakuna ujanja ujanja, unaweza hata ukaomba advance, lakini sisi hatuombe advance, hatukopi na hatukopesheki kwa sababu tuko sawa. Huo ndo ujumbe wangu kwa wanayanga, msitishwe kudhihakiwa. Maneno ya asili, tambo za asili, siku zote mnyonge ndo huwa anavimba. Kwa taarifa yenu, mnyonge, ukimwona mtu mwenye mikwara mingi ujue huyo hamna kitu, lakini mwenye kufanya vitendo ndo mwenye kitu. Waache wavimbe wala na mikwara. Kwanza hata ofisi wanafanyia hoteli, sisi tunafanyia makao makuu ya Young Africans. Waambie hili wagezi.